Nimekwambia Mchuno yeye havai kijora, anavaa kitambaa. Hapo kuna wengine watavaa kitambaa, kuna wengine watavaa vijora. Sio, unanielewa? Na jeshi la Shawasha lote wao wanavaa kitambaa. Sasa nini ambacho hamkielewi jamani, eh? Huyo Dachina mtu mzima ovyo, si mko naye hapo? Jamani, kama hana msaada wote na waomba, mwambieni akae nyumbani achambue mbaazi.
Mama. Mama.
Unasemaje?
Hebu malizia simu kwanza.
Alafu unasemaje wewe mbulumuzi? Eh? Hivi wewe mnataka na mamako mkubwa mnataka shughuli yangu idode, eh? Si ndio? Yaani mamako mkubwa yuko kule tu hana wazo lolote wala msaada jamani.
Wewe tatizo lako unapenda sana kuwaka. Hebu subiri kwanza.
Haya sema.
Mume wako akwambia kuwa ameenda huko kwenye nyumba ya Temeke kukusanya kodi.
Unasemaje?
Ndio. Na nasikia hiyo hela ilikuwa kumsaidia baba mdogo Amadi kwenye kesi yake ya bajaji.
Kulalaleki. Hivi wanapenda kumfanya mwenzao taila, eh? Shenzi. Yaani kama amewawahi safi sana. Hizi habari kakwambia nani?
Amadi kaja huko kwa choro jicho hilo analia.
Shenzi. Yaani hela ya kodi ya baba yake yeye anataka kalipie madeni. Kama nani? Ha? Hebu aende Lumbesa huko akabebe mizigo. Dume zima linapenda bure, litaolewa lile.
Akiba yake kwenye kibubu tumeila sisi ujue.
Kelele wewe. Unapenda kulapwa, eh? Kwa hela gani haswa? Ha? Wewe jidabue tu wenzio wakusikie. Uso wa nyoka kafa wewe. Yaani wewe usinitibue nyongo. Nitakufukuza humu ndani. Kwanza toka. Hebu toka.
Iko wapi? Iko wapi? Amani ya familia iko wapi? Uko wapi? Umoja uko wapi? Misukosuko na mambo siyo safi.
Anasemaje baba mdogo?
Apokei.
Yaani hilo ndo linaloniogopesha zaidi.
Sasa mama, nini kunifuatafuata nyuma kama mkia?
Vipi? Nitakufuata fuata mpaka kieleweke. Kwa sababu mzee Kikala yupo mundani ndio utafuata kama vile wodi ya uzazi, si ndio?
Mama, utake usitake, mi naolewa.
Ha?
Na nyie vipi, mbona mmekaa nje kama wakiwa?
Baba kaenda kukusanya kodi huko nyumba ya Temeke na anafanya fujo kwa wapangaji. Anti Chiku ndo kaenda kuwafuatilia.